Hivi nyie wadada mnapata nini juu ya huo umbea wenu?
We kaka, hivi unaziona hizi sura ni za umbea?
Naonekana na imejulikana kuwa mnasambaza sana taarifa hapa kijijini ya kuwa Abduli ndo amehusika kwenye kifo cha mama yake.
Freemason, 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 mini Freemason.
Ndugu vipi?
Poa, kwema.
Kwema. Pole sana kwa matatizo.
Ah, sawa, ameshapoa hayo.
Hivi udugu, mama ni kipi kilichokuwa kinamsibu?
Mimi mwenzako mimi hata sijui kama kinamsumbua nini, kinachokimsumbua nini, hata sielewi. Mimi nimefaa tu kushtukia kama hivi tena.
Pole sana.
Sawa.
Ila inabidi udugu ufanye uchunguzi.
Sawa, nitajaribu.
Aya, baadaye.
Sawa.
Shoga yangu. Kumbe Abdul ndo amemua mamake.
Shogangu, hata mimi nilikuwa sijui. Kumbe Abdul ndo akahusika kwenye kifo cha mama yake.
Sikiliza wewe kaka.
Na nyie ndo mnasambaza hizo taarifa.
Wewe ndo shoga yangu. Umemwelewa huyu?
Ila niwaambieni kitu kimoja. Chungeni sana hizo ndimi zenu. Zitakuja kuwaponza.
Shogangu, hizi taarifa kazitoa wapi? Kama sisi ndio tumesema kwamba Abdul ndo kahusika kwenye kifo cha mama yake. Shogangu, haya mambo tayari yameshakuwa makubwa. Ah, wala
Samehe sana mama yangu. Sikujua kama yote yanaweza katokea mama. Nimeshawishika. Nimeshawishika. Hadi kufikia leo hii hakuna chochote ambacho nimekiambulia. Hivyo nisamee mama yangu huko uliko.
Kaka, unajua nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Sawa. Shida yangu najua sasa hivi una maisha mazuri sana, alafu maisha yako mazuri yanakuja kwa haraka sana. Sasa shida yangu mimi ndugu yangu, nifahamu ni njia gani wewe umepitia kupata mafanikio yako kwa haraka hiyo. Ndugu yangu, mimi nafanya biashara sana pale kijiweni wananifahamu, ni mfanya biashara mkubwa sana. Unakuta watoto wanakuja pale wananipita mafanikio, mimi na mafanikio yangu yanakuwa ya hali ya juu. Naomba nipe siri yako ya mafanikio yako ndugu yangu. Nafanya sana biashara, alafu mafanikio yangu yamekuwa ya hali ya chini sana. Nipe siri ya mafanikio yako dada.
Kanjo, unajua vijana wengi sana mnaogopa sana kusubutu. Vijana wengi mmekuwa mkijidharau sana, lakini unataka kufahamu ya kwamba hawa vijana wengi unawaona wanapitia mambo mengi sana magumu ambayo nyinyi hamyafahamu. Kuna mengi ambayo wanayapitia sana, lakini vijana wengi hamjataka kuthubutu, na ndio maana mnahangaika sana, lakini hamna mafanikio yoyote hayo. Lakini wewe, iko njia ambayo mimi naweza nikakusaidia ukamiliki fedha, ukamiliki majumba mazuri, ukawa mtu mwenye kipato chako kizuri sana.
Lakini huu sio muda sahihi wa kuweza kukuambia iko kitu. Nafikiri nitafute baadaye ili niweze kukuelekeza ni namna gani sahihi ya kuweza wewe kufanikisha kupata mali.
Ah. Sawa. Kama saa ngapi?
Nafikiri uanze kunitafuta kuanzia na majira saa 2. Utakuwa muda mzuri sana wa kuzungumza kile ambacho unaona kihitaji.
Shukrani ndugu yangu. Naomba nisaidie.
Imekwisha hiyo.
Sawa.
Ndugu yangu, vipi, mbona unatokea makaburini?
Niambie.
Kulikoni?
Ah kaka, kiukweli siko sawa kabisa.
Kwa nini hauko sawa?
Tangia amefariki mama yangu, najiona ni mtu wa huzuni tu na mawazo, yaani siko sawa.
Hapo utakufuru kwa sababu Mwenyezi Mungu amempenda akamchukua yeye. Kwa nini wewe hauko sawa kama hivi? Na miezi imepita.
Hapana. Maana najilaumu mimi ndio kitendo cha kufanya mama yangu mpaka amefariki.
Kitu gani umekifanya mpaka mama yako akafariki?
Acha tu nikwambie ukweli, maana nikiendelea kukaa nacho moyoni mwangu nadhani kitanipa shida sana.
Ukweli upi huo? Niambie nijue.
Nilimtoa mama yangu kafara.
Nini?
Nilimtoa mama yangu kafara kwa sababu nilishaahidiwa kwamba nitakuwa tajiri na kupata mali kisha mtoa mama yangu.
Aiya. Hapo ndo umefeli kabisa ndugu yangu. Ndo mtoe kafara mama yako.
Laiti ningejua kama hayo yote yanaweza katokea, nisingefanya yale ambayo nimeyafanya. Na najutia kabisa kufanya yale ambayo nimefanya.
Vijana wengi sasa hizo wanadanganyika padogo sana. Unaambiwa mtoe kafara mama yako utapata utajiri. Haipo hivyo. Mtoaji wa riziki ni Mwenyezi Mungu. Ndo mtoaji wa riziki. Ukipata kidogo inatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu. Sio kukurupuka tu matamaa makubwa makubwa, kuwatoa watu makafara, kuwaangamiza. Siku ya siku leo unajutia kumuondoa mama yako na wanaenda kunufaika watu wengine.
Thulungakhali, cela ungiphe isikhathi, ngizobuya nemali.